Kama sikosei, Babu Tale ndo alishawahi kukuposti
Yeah, mheshimiwa aliniposti, nakumbuka kipindi ambacho nimetoa remix ya Fireboy.
eh? Ndo alikuposti nini?
Yeah.
Yani kutoka pale alipokuposti mpaka sasa hivi ambapo unaendelea kufanya vizuri, maongezi yenu yanaendelea au alikuposti tu ikaishia tu pale basi?
Da, mimi naona alifanya love tu, yani alionyesha Tanzania kwamba kuna dogo ana talent ya support hiyo. Kwa hiyo iliongezea watu wengi sana. Yeye ndio ilininyanyua kabisa unajua. Ndio nikatoa nyimbo yangu ya kwanza pale Utalala, nikafanya vizuri sana. Ila kwenye swala la mimi nilikuwa ni DM za mimi kama nilivyokuambia, mimi DM wasanii yani wana DM zangu.
Ukumcheki hata kuongea naye?
Kwa hiyo DM zangu zilikuwepo, lakini pia nilimshukuru alipoposti, nikamwambia mheshimiwa nashukuru sana na hivi, lakini unajua message nyingi na mambo mengi.
Hakuona.
Kwa hiyo nadhani hakufanikiwa kuliona, lakini nilimshukuru.
Wewe unamwambia nini kama anakutazama sasa hivi kupitia Fresh Weekend? Babu Tale.
Mimi namshukuru na Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kutusupport vijana wenye vipaji, wenye ndoto, na Mwenyezi Mungu atamzidishia na atamuongezea palipopungua.
Okay.
Au vipi?
Yeah.
Dayoo, kwenye Instagram yako una posti nyingi kiivo, una posti vitu vichache vichache, lakini katika hivyo vitu vichache umeacha tweet ya Mbosso ambayo aliandika kuhusiana na kukukubali. Nini hasa ambacho kimekufanya kuiacha ile tweet au iliongea nini baada ya wewe kuiona kwa mara ya kwanza?
Mimi wala nilishtua kwa sababu sasa sikuamini kama Mbosso ananijua. Kwa hiyo nilifurahi na naendelea kufurahi kwa sababu na sasa hivi tunapiga hatua kidogo, napata message za mabraza wananifollow, kwa hiyo na enjoy, naona kama da na ndo nafanikiwa hivi jamani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki watu wote ambao wanaendelea kutusupport.
Na kiukweli una watu wakubwa kibongobongo ambao wamekufollow. Nimemwona Majani amekufollow, watoto wa kike ndo usiseme.
Yeah.
Hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kwa muda ambao umeingia kwenye game mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba ni ukuaji mzuri.
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah.
Umesema unamtumia sana ngoma Kusa na Whozu.
Yeah.
Kwa upande wa Whozu inaonyesha ukaribu wako ni mkubwa sana yeye, wewe na yeye.
Sana, yani sana. Ukiachwa karibu kwanza ndugu yangu.
Ndugu yako kabisa.
Yani kwa hiyo.
Kwa hiyo kuna track yoyote tayari mmeshafanya au bado hata hamjafikiria?
Tuna nyimbo nyingi sana.
Sasa mbona hamtoi ngoma?
Sasa hatutoi kwa sababu kila siku nikimtumia nyimbo tupige na hii.
Au mambo ya Wema Sepetu ndo amemfanya?
Kwa hiyo tunapiga, umeenda kule. Hamna, si anatoa project zake, sasa ametoa video hapa sijui nikoje. Yeye anaendelea kufanya kazi kwa sababu Whozu anarekodi kila siku. Kwanza akamtumia project akaipenda, akamwambia ndugu wangu hii tukaue. Kwa hiyo tunashindwa kupata ngoma ya kutoa.
Na mlikutana wapi kwa mara ya kwanza urafiki ukajitengeneza mpaka undugu?
Nakumbuka Whozu alinicheki kipindi ambacho Babu Tale alinipost. Ni kipindi kile kile alinicheki tu. Alikuwa hajanifollow nini. Alinicheki akaniambia dogo unajua sana kaza hii ngoma nzuri. Nikamwambia nashukuru tu, tukaanza pale mawasiliano. Japo sikuwa na namba yake. Mwaka huu sijui mwaka jana ndo tukaanza kuwa karibu.
Here we go. Fresh Weekend.